Hebu kwanza jieleze wewe, ukikosea mimi nitakusahihisha. Ushuhuda wake naujua.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amina ya yaani jirani yako mliogombana naye. Ndio mtu akakusalimia unaitikia kwa wasiwasi kwa sababu mlikuwa mmegombana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naona ya kwa mwenyekiti labda.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nawapenda. Mnaponiona hapa nimesimama, yaani niseme ni babangu. Maana ndo anayenilea. Yaani nikiumwa na yaani ananibeba. Yaani ananivalisha nguo. Kwa babangu nilishatokaga. Na hata jina mimi natumia jina lake. Kwa sababu naishi naye. Yaani alishakuwa kama babangu. Tuna watoto 6, wajukuu 4. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mnavyotuona hivi tumetoka mbali sana na huyu baba. Yaani nikianza kukusimulia mpaka kuna kucha. Lakini Mungu ni mwema, alitubadilisha. Yaani tulikuwa wazee, unajua wazee. Yaani wazee. Pombe nimekunywa, mume wangu amekunywa, lakini nilikuja kutangulia kuacha pombe mimi. Sio mwanaume mimi.
Sawa.
Nikaona haifai.
Eh.
Nikaokoka. Ikabaki ngoma sasa.
Eh.
Ngoma nikaanza sasa kusaga magoti, saga magoti, saga magoti. Nilipofika hatua ya kukata tamaa, Mungu alinijibu.
Mm.
Hakuniacha.
Yes.
Yaani Mungu huyu ni mkubwa sana, na muamini mpaka leo. Mungu alimbadilisha huyu mwanaume.
Mm.
Na kweli zamani alikuwa anateseka. Ila alipombadilisha nanilia huyu mwanaume, yaani ananipenda mpaka leo.
Eh.
Ananilea kama mtoto. Na mimi najivunia maana nilikotoka huko ilikuwa sio hivi.
Sawa.
Chochote nitakachosema ananisikiliza.
Napewa.
Sio kama zamani. Namshukuru Mungu huyu. Ndio maana huyu Mungu simuachi mpaka leo.
Yes.